Uhali gani mwanamichezo, na wakati mwingine wa kutimba viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Sasa Manchester United watakuwa na kipiga leo usiku dhidi ya Fulham kuanzia mida ya saa 4 usiku, na itakuwa ni mechi ya kwanza ya ligi ya Premier mwaka 2024 mwaka 2025. Kila laheri kwa yeyote yule ambaye atapata ushindi siku ya leo. Tuanze na taarifa kwamba Chelsea imekuwa na majira ya joto mwaka huu, huku Mauricio Pochettino akiondoka klabuni hapo na Enzo Maresca akiwasili kuchukua mikoba. The Blues wamekuwa wakifanya kazi kwa mara nyingine katika dirisha la uhamisho la wachezaji kuleta wachezaji wapya katika klabu hiyo. Matumizi yao yamekuwa makubwa na wachezaji wengi wanatarajiwa kuwasili klabuni kama vile wachezaji wengi wanavyotarajiwa kuondoka. Vigogo hawa Premier League wanatazamiwa kuwapakua wachezaji kama Conor Gallagher, Armando Broja, Romelu Lukaku na wengine wachache. Wanatamani sana kumuondoa Lukaku hivi kwamba wako tayari kukubali ada ya chini kuliko thamani ya mchezaji kulingana na Di Marzio. Lukaku amehusishwa na kuhamia kwa wababe wa Italia Napoli msimu huu, huku Victor Osimhen akija Stamford Bridge kwa makubaliano ya kubadilishana wachezaji pamoja na pesa taslimu.
Tetesi za uhamisho.
Yusuf Fofana alikuwa mmoja wa chaguo kadhaa za viungo ambao Manchester United imekuwa ikitafuta msimu huu wa joto. Mazungumzo ya awali yalifanyika na Monaco, lakini nia yao haikuendelea zaidi. Manuel Ugarte wa PSG anasalia kuwa sababu ya kipaumbele, lakini thamani kubwa inaondoka kati ya klabu hizo mbili. Ugarte anataka kujiunga na United na PSG wapo kwenye presha ya kufanya dili kufuatia kuwasili kwa Joao Neves.
Tetesi za uhamisho.
Napoli wanavutiwa na kiungo wa Manchester United Scott McTominay kwa mujibu wa Sky nchini Italia. Hata hivyo, klabu hiyo ya Serie A kwa sasa haiko katika nafasi ya kumnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Scotland na inaweza tu kuleta kiungo mwingine kwa mkopo. Hiyo ni kwa sababu wamejitolea kufanya mazungumzo juu ya uwezekano wa kumnunua Romelu Lukaku kutoka Chelsea na Billy Gilmour kutoka Brighton. Hiyo ingebadilika hata hivyo ikiwa wangefanikiwa kumuuza Victor Osimhen. Mkurugenzi wa michezo wa Napoli yuko London. Manchester United wanatarajia ofa rasmi kuwasili kwa Christian Eriksen katika dirisha hili la usajili. Vilabu vingi vimechunguza masharti ya mkataba wa kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 ambaye amebakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wake. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Denmark alikuwa mchezaji wa akiba ambaye hakutumika katika ngao ya jamii Jumamosi.
Tetesi za uhamisho.
Crystal Palace ni miongoni mwa vilabu vinavyotaka kumsajili mshambuliaji wa Arsenal Eddie Nketiah. Wamechunguza masharti ya mkataba unaowezekana kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25. Palace wako sokoni kutafuta mshambuliaji. Bournemouth walikuwa na nia lakini wamekubali mkataba wa rekodi ya klabu kwa mshambuliaji wa Porto Evanilson. Nketiah anataka soka la kawaida la kikosi cha kwanza, amebakiza miaka 3 kwenye mkataba wake. Manchester City wanatathmini chaguo lao katika soko la usajili kufuatia jeraha alilopata Oscar Bobb. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Norway alivunjika mfupa kwenye mguu wake Jumatano na huenda akahitaji kufanya upasuaji, kumaanisha kwamba huenda akakosa muda muhimu mwanzoni mwa msimu. City walikuwa tayari wanafikiria kuingia sokoni baada ya kumuuza Julian Alvarez kwa Atletico Madrid mapema wiki hii, na jeraha la Bobb limewapa motisha zaidi kufanya hivyo.